Naam, pale awali tulikudokezea tu kuhusiana na taarifa ya ndama ama mtoto wa ng'ombe ambaye amezaliwa na vichwa viwili. Sasa pengine nikuulize tu kama umewahi kujionea mwenyewe ndama aliyezaliwa akiwa na vichwa hivyo viwili. Huko Geza Ulole hapa Dar es Salaam ni Kigamboni huko amezaliwa ndama mwenye vichwa viwili na kupewa jina la Tafakari, na jina hilo limetolewa na mmiliki wa ng'ombe huyo. Sheila Mkumba amefika huko na kujionea ndama huyo ambaye kwa sasa anahudumiwa na kwa uangalizi wa daktari wa mifugo, ambapo mfugaji mwenyewe amezungumzia jinsi alivyopata usaidizi kutoka kwa mfugaji mzoefu baada ya kutokea kwa changamoto za uzazi kwa mama wa ndama huyo.
Tufanye bidii tumtoe kwa vyovyote vile, ama ndama afe ama awe mzima, lakini tumtoe ili kumsalimisha pia mama yake. Kwa hiyo tukawa tumetumia kwa hiyo miguu ya nyuma ambayo yeye alikuwa ameipata, tukamvuta na akatoka mpaka kwenye kichwa, kwenye shingo, kichwa kikawa kimebaki mle. Sasa tukajiuliza kwamba kama ametoka ng'ombe mzima, yani kasoro kichwa, kwa nini? Tukapeana moyo, ongezeni nguvu kuvuta, manake tukavuta, tukaona haitoki. Sasa yule dokta wa mzoefu, tuseme mzoefu wa mifugo, akajaribu kuingiza mkono pale na kujaribu kupanua njia ile, alafu huku sisi tukiongeza nguvu za kuvuta, hatimaye tukaweza kumtoa na tukaona kwamba sasa ana vichwa viwili. Kumbe ndio maana kichwa kilishindwa kutoka.
Tukizungumzia kimila na desturi, kwa mila zenu, kuzaliwa kwa ndama wa namna hii kuna tafsiri yoyote?
Tumejikita zaidi katika masuala ya kidini na mambo ya kimila, pengine kuona kwamba wengine wanasema sasa huyu ni mkosi, sijui tufanyeje, na pengine sasa hivi asingekuwepo tungekuwa tumeshamuua, tumeshamfukia. Lakini kwa kuwa tuna imani nyingine tukasema huyu bwana tuendelee kumlea, na hatujui kama ni tatizo ama ni baraka ama ni kitu gani, lakini kwa kuwa imetokea hivi, kwangu mimi nikasema ngoja nifanye kitu. Na watu wengi nimewaomba tu waweze kutafakari juu ya hili swala kwamba kwa nini ng'ombe azaliwe akiwa na vichwa viwili, lakini kwa nini azaliwe kwa Charles Amos? Kwa nini iwe hivi? Basi mimi nikampa huyu ndama kwamba jina lake ni Tafakari. Hilo jina nimempa juzi.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na daktari wa mifugo ambaye pia ni daktari anamhudumia ndama huyu aliyezaliwa akiwa na vichwa viwili, na hapa atatueleza aina hii ya ndama ni aina gani hasa na namna ambavyo anaweza kumhudumia.
Kisayansi tunaita malformation. Ni uumbaji tu wa Mungu. Unakuta kuna baadhi ya wanyama wanazaliwa hivi. Kwa hiyo tunaita malformation, ni uumbaji uliokuwa tumboni. Kwa hiyo mambo mengine hayo sijui tumboni kutoka kuna nini, tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Kwa kipindi ambacho umefanya shughuli zako za kuhudumia mifugo, umewahi kukutana na kesi za namna hii?
Hii ni mara ya kwanza, lakini nimewahi kusikia.
Aina ya huduma ambazo unampatia zina utofauti gani ukilinganisha na wale ambao wanazaliwa kawaida?
Kwenye kunywesha maziwa anakunywa, lakini kuna sehemu ya koo la chakula ni kwamba kile yale maziwa yanasimama. Kwa hiyo kifanya kuna kitu kama kipo kwenye koo kimeziba kidogo kwenye koo la chakula. Kwa hiyo inafanya maziwa yale pale yaende taratibu taratibu mpaka tukuja kugundua kitu kingine kwamba kwenye mdomo ni tundu kubwa ambalo limekutana na mdomo wa pili. Sasa ukiweka maziwa ni kwamba yanatokea upande wa pili. Kwa hiyo koo la chakula limeonekana ni dogo, koo la midomo miwili kuonekana liko karibu ndio limeonekana kama kubwa sana. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunamnywisha taratibu.
Kuna uwezekano wa ndama huyu kufanyiwa upasuaji ili kurahisisha namna ya mfumo wake wa kuweza kupata chakula na haweze kuishi vizuri zaidi?
Uwezekano wa kupasua kwenye koo hapa inawezekana, sababu ni issue iko hapa, ni kupasua, kufanya operation kuongeza hili tundu ambalo linaweza kuwa ni yani kuna koo la chakula na la hewa. Kwa hiyo inaonekana yote ni membamba sana, yani kwamba kupitisha hewa sasa mpaka anatumia pua hizi hapa. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya operation hapa upo. Lakini kuna swala la operation wa koo inawezekana, lakini kwenye kutenganisha kichwa hapa aisee haitawezekana.
Kwa makadirio, uwezo wake wa kuweza kustahimili hayo yote kuishi anaweza akatumia muda gani?
Kwa huyu sitaweza kujua, lakini tunaweza tukakadiria hata miezi 3 mbele inaweza akaenda kulingana na hali yake tunayoiona. Kwa hiyo kiwango cha kuishi inaonekana anaweza asiishi kwa muda mrefu sana kwa sababu ya tatizo hilo.
Na huyu ndo Mama Tafakari, ng'ombe ambaye amezaa ndama mwenye vichwa viwili, lakini kwa sasa inaelezwa kuwa yeye hali yake ya kiafya inaendelea vizuri mara baada ya kufanyiwa huduma ya kwanza na kupatiwa matibabu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ni ishara kwamba Mama Tafakari atabaki akitafakari mwanaye hatima itakuwa namna gani.
Mama Tafakari kaenda nyuma ya Sheila pale, umeona?
Na
Bahati nzuri Sheila hakumuona kama Mama Tafakari yuko nyuma yake.
anatia huruma kwa kweli. Ni mambo ya
Yanatokea, ni mambo ambayo yanatokea wanyama, hata binadamu. Wakati mwingine wanakuwa wanazaliwa katika maumbo ambayo, maumbile ambayo sio ya kawaida tuliyoyazoea.